Wa Mlimani TV ni kukaribishe katika Dunia Duara, sehemu ambapo tutakujuza matukio mbalimbali ya kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Langu jina ni Sabrina Omari, nikusihi tu kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Tukianza na habari za kitaifa, Rais Samia Suluhu Hassan amehudhuria tamasha la utamaduni kuhusu mila na desturi za kabila la Wasukuma mjini Mwanza, ambapo amewasihi Watanzania kuenzi tamaduni zao kwa kufanya matamasha kwa kuwa ni sehemu ya vivutio vya watalii. Rausat Swedi ana taarifa zaidi.
Katika ziara hiyo, Rais amepata wasaa kuzungumza na wananchi wa Buzuruga mkoani Mwanza na kuwasihi kwa wawe na subra, kwani ameshaongea na mkuu wa mkoa Robert Gabrieli kuhusiana na changamoto zote zinazowakabili ikiwemo kodi kubwa ya wafanyabiashara, hivyo swala hilo linafanyiwa kazi.
Ndugu zangu, niwahakikishie tu kwamba nimefanya mazungumzo na mkuu wa mkoa, ameniambia hatua za awali ambazo wameanza kuchukua, nami nimemwelekeza mambo ya kufanya na niwaahidi niko nyuma yake. Nitawaunga mkono uongozi wa mkoa na wilaya za mkoa wa Mwanza kikamilifu. Kwenye masuala ya kujenga masoko mapya, serikali iko nyuma ya hilo. Kwenye masuala ya maji, najua bado ni changamoto, hasa eneo la Nyamagana katika maeneo mengi. Najua bado ni changamoto, lakini tunaweka nguvu kwenye mradi wa Butimba ili maji yasogee kwa wananchi. Lakini pia najua kuna changamoto ndogo ndogo za fidia ambazo halmashauri imechukua maeneo ya wananchi muda mrefu hawajamaliza fidia. Na hapa nitoe agizo kwa viongozi wa halmashauri, fedha ipo Mwanza inakusanywa, na kama haikusanywi ni wazembe. Naomba ikusanywe, mmalize fidia ya wananchi kulipa, halafu tuangalie mambo ya maendeleo.
Akiongea na wananchi wa Buzuruga, Rais Samia amesema ahadi ya hayati John Magufuli ya kujenga barabara ya kilomita 12.4 inatekelezwa ipasavyo.
Najua pia kuna ahadi ya mheshimiwa mpendwa wetu marehemu ya barabara kilomita 12.4. Ni waahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Tutaleta mkandarasi, atakuja mkandarasi wa kufanya upembuzi yakinifu kabla kwenda kwenye ujenzi wa hiyo barabara.
Katika tamasha la utamaduni, Rais Samia amewasihi Watanzania kuenzi tamaduni zao kwa kufanya matamasha, kwani vivutio vya Tanzania ni vichache ambavyo ni milima na mabwawa na ni sababu kubwa ya watalii kuja na kuondoka haraka.
Nchi za wenzetu hususan za Asia, bara la Asia na Mashariki ya mbali kama China, Japani, Thailand na Indonesia, utamaduni ni kivutio kikubwa cha watalii. Hata hapa karibuni kwa wenzetu Ethiopia, utamaduni umekuwa kivutio kikubwa cha utalii. Nasi hatuna budi kufata njia hiyo. Hivyo basi, na sisi tuelekeze nguvu zetu katika kukuza utalii wa kiutamaduni. Niliwahi kusikia kuwa moja ya mambo yanayofanya nchi yetu ipokee idadi ndogo ya watalii na watalii wengine wanaokuja kuto kurudi tena nchini kwa mara nyingine ni kuwepo kwa wigo mdogo wa shughuli za kitalii. Utalii wetu umejikita zaidi kwenye maliasili, wanyamapori, misitu, fukwe, milima na mambo mengine. Na hii pia inachangia watalii wanaokuja nchini kukaa siku chache. Idadi ya siku ambazo watalii hukaa nchini ni ndogo mno, lakini tungekuwa na matamasha ya aina hii wangezunguka na kuona na kujifunza.
Kwenye tamasha hilo, Rais Samia Suluhu Hassan amesimikwa kuwa chifu wa machifu wakuu Tanzania na kupewa jina la Hangaya linalomaanisha nyota inayong'aa. Rauset Swedi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na serikali imewatoa hofu wananchi wa Magomeni Kota kuwa nyumba mpya zilizojengwa baada ya kubomolewa zile za zamani ni kwa ajili ya wakazi 644 ambao waliohamishwa na si vinginevyo. Taarifa yake Lucia Wilbert inafafanua zaidi.
Katika ziara yake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ametembelea mradi huo wa Magomeni Kota na kujionea maendeleo, ambapo ameelezwa kuwa umefikia zaidi ya asilimia 95 na kuwahakikishia wakazi 644 waliokuwa wakiishi hapo kwa nyumba hizo ni kwa ajili yao.
Na hii naisema makusudi kutokana na uvumi na utapeli unaoendelea ya watu mbalimbali kutumia mradi huu kutangazia umma kwamba wao wanafanya kazi TBA au ni mawakala wa kuwatafutia watu vyumba katika mradi huu. Kimsingi hapa hakuna vyumba vingine vya kupangishwa. Zaidi ni pale ambapo utakamilika mradi wa biashara, maduka. Lakini kwa maana ya makazi ni kwamba ni kama wale wote waliokuwa wa Magomeni Kota 644 ndio watakaokuja kukaa hapa. Kwa hiyo hakuna, msidanganywe kwamba kuna watu huko wanaanza kuchukua hela wanajazisha fomu, ni matapeli. Na nielekeze vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi na taasisi zingine zote kuwasaka hawa matapeli wanaowaibia wananchi hela wakijifanya wao wanawapangisha hapa Magomeni Kota.
Aidha, mkuu wa mkoa huyo amempongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutekeleza mradi huo ulioahidiwa na aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Ni kwamba mradi huu ni ahadi ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya 5 marehemu John Pombe Magufuli. Lakini tumpongeze Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya 6, ambaye aliahidi kwamba miradi yote iliyoanzishwa yeye ataitekeleza. Na tuko hapa kuona hivyo kwamba ameweza kutekeleza kwa vitendo na mradi huu unaendelea kukamilika. La pili, la kubwa lingine ambayo nimekuja ni kujiridhisha vyumba vilivyopo na hali mandhari ilivyo, mipango iliyokuwa imewekwa ya ujenzi, kujengwe nini, kujengwe nini. Lakini nimeona kwa maana ya makazi ni yote yamekamilika.
Naye kaimu mtendaji wa mradi huo Saidi Mreme amesema mradi umekamilika kwa kiasi kikubwa na kwamba kinachoendelea sasa ni ufungaji wa transfoma za umeme.
Kama ambavyo tumeona na tumefanya ukaguzi siku ya leo, tutaona ni dhahiri kabisa kwa upande wa ujenzi, majengo haya tayari yamekamilika kwa asilimia 99. Majengo yamekamilika. Kwa sisi wakala wa majengo ni kazi zote tayari tumekwisha kumaliza. Kazi pekee ambayo ilikuwa inakamilishwa sasa ilikuwa ni ya uunganishaji wa umeme kwenye haya majengo, na wenzetu wa TANESCO wanaendelea vyema. Kama tunavyoona tayari wameshafunga transformer mpya 5 kwenye eneo hili na sasa wanakamilisha kazi ndogo, nadhani sijui ni distribution pillars, ni utaratibu wao.
Nikiripoti kutoka Magomeni jijini Dar es Salaam, mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Shukrani sana Lucia Wilbert kwa taarifa yako. Na sasa tuangazie habari nyingine, ambapo wakati dunia ikiadhimisha siku ya kimataifa ya kujua kusoma na kuandika, shirika lisilo la kiserikali la Haki Elimu limeendelea kuhamasisha wasiojua kusoma na kuandika, wakiwemo watu wazima, kujifunza kusoma bila kujali umri wao. Taarifa yake Mohamed Shomvi inafafanua zaidi.
Mwito huo umetolewa na mshauri mwelekezi wa shirika la Haki Elimu, Dr. Wilberforce Meena. Amesema jitihada zinazofanywa na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine zimechangia kuongezeka kwa idadi ya watu wanaojua kusoma na kuandika kulinganisha na miaka ya nyuma.
HakiElimu kama taasisi ambayo kwa kweli kwa muda mrefu tumekuwa tukishiriki katika masuala ya elimu, tunafikiri kwamba siku ya kusoma na kuandika ni siku muhimu sana. Na tulikuwa tunafikiri kwamba ipo haja kama taifa kuinyanyua zaidi, kuifanya iwe kubwa zaidi. Kwa sababu kusoma na kuandika ndio msingi mkubwa wa elimu yetu. Kwamba ukishajua kusoma na kuandika basi baadaye unaweza kujiendeleza mpaka elimu ya juu kabisa. Sasa tunapofahamu ni kwamba kwa miaka ya nyuma na hata kwa sasa bado tumekuwa na changamoto katika ile eneo la kusoma na kuandika. Tunafahamu kwamba kabla ya mwaka 2015 Kwa kuna wanafunzi ambao walikuwa wanamaliza darasa la saba wakiwa hawawezi kusoma wala kuandika. Na kuna watu walikuwa wanasema hata wakati mwingine wengine walikuwa wanafaulu mitihani na hawajui kusoma na kuandika mpaka wakawa wanashangaa wamefauluje mitihani. Kulikuwa kuna maneno kama hayo yalikuwa yanazungumzwa. Lakini tunachofahamu ni kwamba palifanyika jitihada kwa sababu stadi za kusoma na kuandika ndio stadi za msingi kabisa katika elimu. Palifanyika jitihada na serikali mwaka wa 2015 ya kurekebisha mtaala, kubadili mtaala kwa lengo la kuhakikisha kwamba hizi stadi zinapewa msisitizo wa kutosha hasa kwa madarasa ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba, na mimi ninavyoona ni kwamba kiasi fulani hili tatizo la kusoma na kuandika sasa litakuwa linaendelea kupungua, ingawa najua kwamba haliwezi kuisha kwa haraka.
Dr. Meena amesema miongoni mwa sababu zinazochangia watu kutojua kusoma na kuandika ni utamaduni wa Watanzania wengi kutosoma vitabu mara kwa mara.
Kunao watu wazima pia ambao hawajui kusoma. Na utakumbuka kwamba kwenye miaka ya 70 kulikuwa na kampeni kubwa sana kwa ajili ya kuwawezesha hawa watu wazima kusoma kupitia vituo vya elimu ya watu wazima. Sasa iko haja labda ya kuimarisha tena vile vituo vya elimu ya watu wazima ili kuhakikisha kwamba wale watu wazima ambao hawajui kusoma wanapata nafasi ya kusoma. Kwa sababu inaonekana kwamba ukikaa muda mrefu sana hujasoma, labda unaweza ukarudia katika hali ya kutokujua kusoma. Lakini kama nilivyosema pia kwamba ndani ya mfumo wa shule kuna watu ambao wanaweza kumaliza shule kwa bahati mbaya hawajui kusoma, kwa sababu walimu hawawezi kufuatilia wanafunzi wote ndani ya mfumo wa shule. Kwa hiyo iko haja ya kuhakikisha kwamba tuna ile elimu isiyo na mwisho tunazidi kuiendeleza, kwamba vituo vya elimu ya watu wazima vinaimarishwa, wanapata nafasi ya kufundishwa na vinaandaliwa vitu ambavyo vitawafanya wao wapende kujifunza au wapende kusoma.
Labda HakiElimu sasa, mna mchango gani hasa kuhakikisha kwamba Watanzania wanaendelea kutambua, kusoma na kuandika? Nini mchango wenu katika hili?
HakiElimu sisi ni taasisi yetu kuna mambo inafanya. Taasisi yetu kuna mambo inafanya, lakini kubwa ni kama ambavyo tumefika hapa na kuzungumza leo, kutoa msisitizo kwa Watanzania kuweza kusoma, lakini pia kuna wakati tunatoa vitabu katika shule, tunasaidia katika vitabu, na kuna wakati tunatoa machapisho ambayo watu wanasoma. Lakini sisi kwa siku ya leo tunajaribu kuchagiza serikali na wadau wengine waone umuhimu wa kuimarisha elimu ya watu wazima, hasa kwa wale watu wazima ambao hawajui kusoma. Kwa kweli sasa hivi kuna watu wazima wengi wanapata shida ya kusoma, na ukizungumzia ukitembea barabarani sasa hivi usipojua karibu kila kitu unaelekezwa sasa hivi. Kwa hiyo kama hujui kusoma kuna mahali utapotea tu, kwa sababu utachoka kuuliza maswali.
Mshauri huyo akamalizia kwa kuwahamasisha watu wazima wasiojua kusoma na kuandika kufanya bidii ya kujifunza hata ikiwabidi kwenda shule na wasiogope kujifunza.
Vitu ambavyo Watanzania wanapenda kuvisoma. Hasa sasa hivi ukiongelea kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia matumizi ya simu, kuna jinsi ambavyo watu wanasoma ujumbe wanaotumiwa kwenye simu na vitu. Kwa hiyo kuna jinsi ambavyo watu wanasoma. Lakini sasa kitu gani ambacho tunataka watu wakisoma? Mimi naamini kabisa kwamba kuna kitu kimpelekea mtu kitu fulani atakisoma ukikiandika vizuri, kwa sababu kina manufaa kwake. Sasa watu kuna kusoma kwa furaha, kusoma kwa ajili ya kujengea uwezo na vitu vingine vingine, lakini kuna kusoma kwa manufaa. Yaani unasoma ili baadaye ukatumie. Sasa hizi ndio viwango viwili ambavyo tunaweza kuvizungumza, kwamba ili Watanzania waweze kusoma sana, lazima tuwaandalie vitu ambavyo vinaendana na nini? Na mahitaji yao. Lakini mimi nafikiri tabia ya kusoma inabidi ijengwe zaidi shuleni. Miaka mingi utakaa shuleni, ukijengewa hiyo tabia, nafikiri hata ukimaliza utakuwa na hamu ya kusoma hiki, ya kusoma hiki, ya kusoma. Lakini sasa kama shuleni wewe umezoea kusoma kitabu cha kiada tu, na kitabu hicho unasoma kwa ajili ya mtihani. Na kuna wengine wanasoma notes, zamani notes nyinyi mna majina zinazozungumzwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu hajajengea tabia ya kusoma vitu vingine. Na mfumo wenyewe tu wa elimu lazima utoe msukumo wa kusoma vitabu mbalimbali. Kwa mfano mtu unaposoma unapewa vitabu vingi vya kusoma, vingi sana vya kusoma. Na hivyo vitabu vingi, hata kama mwalimu labda atauliza maswali, atauliza nini, ajaribu kuona jinsi gani ambavyo umeweza kupitia katika vitabu vingi.
Sasa hiyo ndio inaweza ikasaidia ikajenga hiyo tabia ya kusoma.
Mimi ni Mohamed Shomvi, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameendelea na ziara yake kutembelea majimbo mbalimbali ya mkoa huo ili kusikiliza kero mbalimbali za wananchi wake na kuzitolea ufumbuzi. Taarifa yake Lucia Wilbert inasomwa kwako na Alban Mwedadi.
Awamu hii ikiwa ni zamu ya jimbo la Ubungo, Makalla amesema kama ilivyo katika majimbo mengine, jimbo hilo la Ubungo linakabiliwa na kero nyingi, lakini kubwa ni migogoro ya ardhi.
Mheshimiwa Diwani, nimekusikia na umelisema wakati mwafaka. Serikali inachukua hatua za kuboresha mito yetu, kupambana na mafuriko, lakini na sisi tutaleta huo waraka wa mwongozo ili tushiriki, tuwe wadau wazuri wa kuona kile kinachofanywa na serikali kinaendelea kulindwa ili watu wasiendelee kuharibu mazingira. Michanga inachimbwa na watoto wetu, inachimbwa na wajomba zetu, inachimbwa na majirani zetu, imechimbwa na ndugu zetu. Kwa hiyo tukiwa wote na uelewa kwamba wewe unayechimba mchanga unasogeza, unaukuza huu mto. Matakataka yanapoendelea kubaki, mto unabadili njia na kuja kwenye makazi. Kwa hiyo hilo nalo litakuja, na ni matumaini yangu tukiwa na uelewa pamoja, Dar es Salaam iliyo salama yenye mazingira mazuri inawezekana.
Kwa upande wao, wananchi wa jimbo la Ubungo wamemshukuru mkuu wa mkoa kwa utaratibu huo wa kuwatembelea na kusikiliza kero zao na kuiomba serikali kufanyia kazi kero hizo kwa wakati.
Mimi nimepokea vizuri sana na nimefurahi sana kwa sababu nimepata kutoa kero zangu ambazo zimo ndani ya roho yangu zinaniumiza kwa muda mkubwa sana. No. Imenipa faraja sana kwa serikali inatujali. Kwa sababu tunakotoka hatukupata nafasi hii. Kwa sababu tangu nimeumia mie na 2015 tarehe 4 mwezi wa kwanza sikupata nafasi kama hii hata siku moja. Kwa sababu nimeumia kwenye chama, lakini haikufikishwa hata ngazi ya wilaya wala kata hazikufikishwa. Kwa hiyo nilikuwa nimeishia pale pale tu kata, na kata yenyewe ilikuwa ninadharaulika mpaka nimefika kutoa jicho. Nimelala mpaka hospitali ya Machina wakati mkuu wa mkoa yupo ndio alifanyia nafasi nikalala, lakini walisema alishindwa kunifanyia operation.
Swala nimelipokea vizuri sana. Kwanza sisi tunakaa mazingira magumu ya maji. Mto China ukija maji na si ndani mwetu mafuriko. Hatuna amani. Na si mara moja mara mbili mpaka diwani amekuja kutembelea kwetu sisi, ameona jambo hilo. Ndio kilichonileta mimi kuja kusikiliza, na kero yangu nimeandika. Na kanizungumza kuhusu kero hiyo. Toka tumehamia mji huu, toka tumehamia hapo palivyojengwa hakuna mafuriko ya nini, lakini miaka miwili tunashangaa mabadiliko hayo. Nafikiri ndio mafuriko bila mabadiliko haya tusingejenga, kama mabadiliko haya tusingejenga kweli. Tumejenga tuko miaka mingi. Mimi mwenyewe nimezaa niko hapo, wamezaliwa ndugu zangu hapo, lakini sasa hivi tukubadilika. Tumeshangaa huko. Tulikuwa tunalima mpunga hapo, tulikuwa tunalima magimbi hapo, tunalima miwa hapo, lakini sasa hivi kumebadilika kabisa. Mboga pia hulimi. Huna chochote unachokifanya pale.
Na kuna barabara inatoka hapa Makumba kunaitwa transformer ya Mloka. Barabara ile haikumaliziwa, bajeti yake ishatoka, lakini hawakumaliza mpaka mwisho, wamefanya nusu tu. Kuliko baki kote wananchi wanapata shida, kuna wazazi, kuna wagonjwa, hawakumaliza. Tunapowauliza wanasema tutamaliza lini wakati bajeti ishatoka. Manake mtu ukishamwambia mtu bajeti ishatoka, ni bajeti kama nyumba 10 basi inajengwa nyumba 10 zote. Kama nyumba 40 zinajengwa nyumba 40 yote. Huwezi kujenga nyumba 5 ukaambia zingine tutakuja kujenga baadaye, baadaye mfuko wa hela umekwisha. Umeishaje? Sisi tunashangaa. Sasa watu tunapata tabu, bajeti ishatoka, tungoje mwakani watu waendelee kufa.
Ikiwa ni mfululizo wa ziara ya mkuu wa mkoa katika majimbo yote ya mkoa wa Dar es Salaam, na leo akiwa katika jimbo la Ubungo katika viwanja vya Gombero mtaa wa Kimamba. Mimi ni Lucia Wilbert, Mlimani TV.
Na wafanyabiashara wa mafuta ya mawese mkoani Kigoma wameiomba serikali kurekebisha vifungashio vya mafuta ya mawese vinavyotumika hivi sasa, kwani vinawanyonya wafanyabiashara hao. Kutoka bungeni mjini Dodoma, Zainabu Husseini ameandaa taarifa hiyo kwa ufafanuzi zaidi.
Malalamiko hayo yamefikishwa bungeni na mbunge wa Kigoma Kaskazini Hassan Makanika katika kipindi cha maswali na majibu, ambapo mbunge huyo aliuliza swali la kutaka kujua ni lini serikali itarekebisha vifungashio vya mafuta ya mawese.
Naomba kujua sasa ni nini mkakati wa serikali ulipofikia katika kutekeleza mambo haya ambayo walimuomba Waziri Mkuu yafanyiwe kazi.
Akijibu swali la mbunge huyo, naibu waziri wa viwanda na biashara Exaud Kigahe amesema tayari serikali kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo mkoani Kigoma limeshatengeneza sampuli ya vifungashio vya mafuta ya mawese itakavyotumika, na kwa sasa kilichobaki ni sampuli ya vifungashio hivyo kufikishwa kwa wakala wa vipimo kwa ajili ya uhakiki ili vianze kutumiwa rasmi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Nelson Makanika, Asa Nelson Makanika, mbunge wa Kigoma Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo mkoa wa Kigoma limeshatengeneza sampuli za vifungashio vya mafuta ya mawese vitakavyotumiwa na wakulima. Kwa kuanzia, SIDO imetengeneza sampuli za vifungashio hivyo vya lita 5 na lita 20. Vifungashio hivyo viko katika mfumo wa ndoo za chuma. Mheshimiwa Naibu Spika, hatua inayofuata ni sampuli hizo za vifungashio kuwasilishwa kwa wakala wa vipimo kwa ajili ya uhakiki wa ujazo huo. Aidha, baada ya wakala wa vipimo kuhakiki vifungashio hivyo, itawasilishwa sampuli hizo za vifungashio kwa SIDO ili viweze kuzalishwa kwa wingi kwa maana ya kibiashara. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeshatoa maagizo kwa shirika la viwanda la SIDO na wakala wa vipimo kuharakisha zoezi hilo la urekebishaji wa vifungashio hivyo ili wakulima wa mawese Kigoma wasiendelee kunyonywa. Aidha, SIDO wataanza kuzalisha kwa wingi vifungashio hivyo na kuviuza kwa bei nafuu na kwa wazalishaji wa mafuta ya mawese nchini ili kutekeleza kwa vitendo agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alilolitoa wakati alipotembelea alipokuwa katika ziara yake mkoani Kigoma mwezi Februari mwaka 2021. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Zaitun Hussein, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na sasa ni wasaa wa habari za kimataifa. Viongozi wa mapinduzi nchini Guinea wamewaachia huru wapinzani wa kisiasa wa rais aliyepinduliwa Alpha Conde. Mwanahabari wetu Frenki Shihuria ana taarifa zaidi.
Mwanahabari wa shirika la habari la Ufaransa AFP amewaona wafungwa wapatao 20 wakiachiwa kutoka gereza la mji wa Conakry, wakiwemo wanaharakati wa upinzani. Mawakili wanaotetea wafungwa hao wamesema watu 79 wamekamilisha mchakato wa kuachiwa huru kufuatia mazungumzo na viongozi wa jeshi. Uamuzi huo umechukuliwa huku Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS ikijiandaa kujadili mzozo uliojitokeza katika nchi hiyo. Mapinduzi ya Jumapili yamekosolewa na Marekani, Umoja wa Ulaya na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS. Urusi nayo imetaka taasisi zote za Guinea ziruhusiwe kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Kwingineko, shirika la msaada la Umoja wa Mataifa OCHA limeomba kiasi cha zaidi ya dola milioni 600 kwa ajili ya msaada wa dharura nchini Afghanistan. Msemaji wa shirika hilo Jensen Liki amesema huduma za msingi nchini Afghanistan zimeporomoka na kwamba vyakula na misaada mingine ya kuokoa maisha inakaribia kuisha, na kubainisha kuwa zaidi ya wanawake na watoto milioni 1 nchini Afghanistan tayari wanakabiliwa na utapiamlo mbaya. Mashirika ya kutoa msaada yameeleza kuwa mchakato utakaopatikana utawazuia takriban watu milioni 11 kukabiliwa na njaa nchini humo msimu wa baridi. Mnamo Jumatatu, mratibu mkuu wa misaada ya dharura wa Umoja wa Mataifa Martin Griffiths alizuru Kabul kutathmini hali ilivyo wakati kuna hofu ya kutokea mgogoro wa kibinadamu. Shirika la OCHA limetoa wito huo kuelekea mkutano utakaofanyika Jumatatu kuhusu hali ya Afghanistan mjini Geneva na utaongozwa na Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Na jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limesema waliwaua zaidi ya wanamgambo 70 katika jimbo linalokumbwa na machafuko kaskazini mashariki mwa Kongo. Msemaji wa jeshi katika jimbo hilo Jules Ngongo amesema makabiliano hayo yalifanyika katika eneo la machimbo ya madini ya Kombu, jimbo la Ituri, na kiongozi wa wanamgambo hao pia aliuawa.
Mnamo Jumamosi, waasi waliwaua watu 30 kwa kuwapiga risasi na kuwakatakata kwa mapanga katika jimbo la Ituri. Hayo ni kulingana na duru za kijamii na kutoka Umoja wa Mataifa. Tangu mwezi Mei, majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri yamekuwa chini ya tahadhari, huku jeshi na polisi wakichukua mamlaka za magavana wakati wakipambana na makundi ya silaha. Kundi la waasi wa ushirikiano kwa maendeleo ya Kongo, CODECO, ni moja kati ya makumi ya makundi yenye silaha katika jimbo hilo na linadai kuilinda jamii ya Walendu. Nikiripotia kutoka meza ya habari za kimataifa, mimi ni Frank Shihuria, Mlimani TV.
Taarifa yake Frenki Shihuria inatupeleka mapumziko mafupi, na tukirejea ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Nikusihi tu salia nami. Na mtazamaji wa Mlimani TV, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Langu jina ni Sabrina Umari. Katika habari za michezo kitaifa, mashabiki wa soka nchini Tanzania wamesema wanaimani na timu ya Tanzania Taifa Stars kwa kiwango ilichokionyesha katika michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Taarifa yake Robert Mihayo inafafanua zaidi.
Maneno hayo wameyasema hii leo walipozungumza na Mlimani TV kutaka kufahamu tathmini yao juu ya kiwango kilichoonyeshwa na timu ya taifa ya Tanzania, na wanasema kiwango kilichoonyeshwa na wachezaji wa Tanzania kinaridhisha na kitaisaidia timu ya taifa ya Tanzania kufuzu fainali za kombe la dunia kwa mara ya kwanza zinazotarajiwa kufanyika nchini Qatar mwaka 2022.
Kiujumla, kwanza naweza kusema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa performance ya jana ambayo kwa kila Mtanzania kuitarajia, lakini matokeo yamekuwa. Kwa maana kukua kwa matokeo yale inaonekana kabisa namna gani Tanzania mpira wetu unafanyaje, unakuwa. Kwa hiyo hata au Benini ambao tutakutana nao lazima wajipange kuhusu sisi. Cha msingi ni kuongeza mshikamano, kuongeza support kwa timu yetu ya taifa na wachezaji vile vile wajue nini wanatakiwa kutufanyia sisi wa Tanzania ili tuweze, Mungu akisaidia basi tuweze kushiriki fainali za kombe la dunia.
Kimfumo jinsi ambavyo kocha Kim ambavyo amebalance kikosi chake, ukiangalia amekuja na approach ya kuamini vijana zaidi. Ukiangalia vijana katika mchezo ule wameonyesha reality kuwa wao ni timu ambayo wanaweza kuisogeza mbele Taifa Stars, na kwa kipindi kirefu sana tulikuwa tuna feel kupata timu aina kama hii. Ukiona mpaka sasa hivi Watanzania wengi wamejazana vibandani, ukiangalia kumekuwa na kutokuwa kwa mashabiki katika eneo la pichi ile ya uwanja, ila kwa siku ya jana mashabiki wengi wamekuwa na morali na kuisupport timu yao kwenye vibanda. Hii inaonyesha kuwa sasa hivi timu ya taifa ina upenzi mkubwa kulingana na matokeo ambayo wameyapata. Nikija katika mchezo wenyewe, ukiangalia jinsi ambavyo walivyokuwa wanacheza kwa wachezaji wenye kiwango mmoja mmoja, wachezaji wameperform vizuri. Ukiangalia jinsi ambavyo wamepata nafasi na wameweza kuzitumia. Kwa kipindi cha kwanza tumeweza kucheza vizuri dakika 30 za mwanzo, lakini kwa dakika zile za 15 kuelekea mapumziko timu ilikuwa inaonekana kama vile upepo umekata, lakini baadaye baada ya kwenda mapumziko kurudi katika second half kikosi kimeenda kufuata maelekezo ya mwalimu kule ndani, na walivyorudi umeona kwa dakika za mwanzoni tu tukaweza kupata goli la tatu na la ushindi kupitia kwa nani Mbwana Samatta, aina ambavyo ameingia kule kwa pembeni na cross ambayo ameipiga chini, Faisal Salum Feitoto akaweza kutupatia ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Madagascar. Kwa ushindi ule ambao tumeupata umetuongezea nafasi, tunaongoza kundi J. Ukiangalia tupo katika nafasi ya kwanza, tunaongoza kwa alama 4, tukiwa mbele ya magoli 4 dhidi ya wenzetu ambao wanatufuatia Benini, ambapo mchezo ambao unafuata tunacheza na Benini hapa nyumbani, tukitoka nyumbani tunaenda kumalizana nao kwao Benini. Kwa matokeo hayo mimi naiona taswira Taifa Stars mdogo mdogo ikiwa ina improve kulingana na miaka ya zamani.
Jumla kiwango cha wachezaji mechi yetu ya jana ya Tanzania kinaridhisha na ndio maana tumepata matokeo mazuri.
Ile performance ambayo tulikuwa tunaitaka kutoka kwa wachezaji tunaowategemea kama Mbwana Samatta, Simon Msuva, pamoja na wachezaji wote ambao wapo kwenye kikosi cha taifa, jana tuliipata vile inavyopaswa, ndio maana tukapata matokeo mazuri. Japo kuna makosa kidogo yanafanyika hapa na pale inabidi kurekebishwa. Kwa mfano safu ya ulinzi. Safu ya ulinzi ilikuwa inaonekana kuna muda kama inajisahau, alafu hakuna ule muunganiko mzuri baina ya wale walinzi wa kati. Vile vile pia tulikuwa tunakosa zile huduma za Shabala, za Mohamed Hussein za kupandisha mashambulizi. Badala yake mara nyingi alikuwa nyuma na makosa ya hapa na pale madogo madogo. Shomari Kapombe hakuwa kwenye ubora ambao sio ule ambao huwa tumemzoea, lakini kwa ujumla timu ilikuwa vizuri, wachezaji wametoa uwezo wao mpaka kufikia ule ambao tunauhitaji. Unamzungumzia Mbwana Samatta, unamzungumzia Simon Msuva, unamzungumzia Mzamiru Yassin, jana alikuwa katika kiwango bora. Kwa hiyo tunaridhishwa kwa ufupi.
Upande wangu kwanza nashukuru kwa mara ya kwanza naweza nikasema jana vijana wamejitahidi. Na kama mimi Mtanzania kwa kweli matumaini yangu yameshaanza kurudi, kwa sababu hata ukizingatia hata performance ambayo waliocheza na timu ya taifa mara ya kwanza ya Kongo, kila mmoja hakuna aliyotegemea. Wengi tulijua kwamba tunarudi kule na kifurushi, maana wengi walikuwa wanazungumzia mnaenda kupata 4G kulingana na wenzetu walivyojiandaa, lakini bado vijana walienda kupambana na wakaonyesha umahiri wa hali ya juu. Kwa hiyo hata ilivyofikia mechi ya jana, mimi binafsi sawa, ndio nilikuwa na mashaka baada ya kuchomoa zile goli mbili kwa haraka haraka, lakini hata pia sikukata tamaa hata kama niliangalia kwenye TV.
Mchezo ulikuwa mzuri kwa upande wote na timu zote zilikuwa zinashambuliana. Japokuwa timu ya taifa imeshinda, lakini tunaona baadhi ya magoli ambayo yale mawili yaliyoshinda Madagascar, timu yani safu ya ulinzi haikuwa nzuri, sababu ukiangalia kama goli la pili la Madagascar ni goli ambalo lilikuwa linazuilika, lakini mpira unampiga Manula anautema, lakini unampita goli linaingia. Kwa hiyo vitu kama vile ni makosa kama yale ni makosa tu ya kuyarekebisha ili kwa mechi ijayo tunacheza na Benin, si ndio? Benin ni timu nzuri, ni timu kubwa, turekebishe makosa na imani tutapata ushindi.
Timu ya taifa ya Tanzania ipo kundi J na timu za mataifa za DRC Congo, Benin na Madagascar, ikiwa inaongoza kundi hilo baada ya kucheza michezo miwili, kupata ushindi wa mchezo mmoja dhidi ya Madagascar, huku mwingine ikitoa sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Robert Mihayo, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na wachezaji watatu tegemeo la klabu ya Yanga akiwemo mlinzi Kisiki Shaban Jumaa watakosa mechi ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika dhidi ya River United ya Nigeria itakayochezwa Jumapili jijini Dar es Salaam. Kilian Silvin na taarifa kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa klabu hiyo Haji Manara ameweka bayana majina ya wachezaji hao ambao huenda klabu ya Yanga ikawakosa katika mchezo huo wa awali unaotarajiwa kupigwa siku ya Jumapili ya tarehe 12 dhidi ya Rivers United ya kule nchini Nigeria.
Wageni wetu wa Nigeria, mechi itakayopigwa siku ya Jumapili. Kwanza, mechi hii ni mechi muhimu sana, na sisi kama club na kwa maana ya timu, maandalizi yetu yapo vizuri so far. Timu iko kambini, wachezaji waliokuwa katika majukumu ya timu ya taifa asilimia kubwa wamesharejea na wapo na wenzao. Nadhani kuna mmoja au wawili watawasili hii leo, na ari kwenye timu ukiiona, na kwa mujibu wa walimu wetu wakiongozwa na Profesa Nabil, tuko tayari kwa ajili ya mchezo huu. Hatuna majeruhi ambaye atakosekana kwenye mchezo, ila kama baadhi ya mitandao ilivyosemwa leo asubuhi kwamba tutawakosa wachezaji wetu watatu, Khalid Aucho, Fiston Mayele pamoja na Juma Shabani.
Aidha, Manara akaweka bayana sababu za klabu ya Yanga kushindwa kuwatumia wachezaji hao licha ya kuwa na umuhimu mkubwa katika kikosi hicho.
Kukosekana kwa wachezaji hawa haikuwa makosa ya klabu ya Yanga. Mayele na Juma Shaban mikataba yao ilikuwa inaisha tarehe 31. Sisi tulipeleka maombi ya ITC Kongo pale tu tulipoingia mkataba, wakatuambia subirini mpaka tarehe 31. Tukawaambia inawezekana vipi wakati muda wa dirisha litakuwa ushafungwa? Kwa na ushindani mkubwa sana. Tulipeleka kwa wakati, wakashindwa kutupa ITC kwa wakati, wakatoa siku moja baada ya dirisha kufungwa. Na kilichotokea ni kwamba CAF kwa mujibu wa taratibu zao wakasema muda ushapita. Hivyo hivyo kwa Khalid Aucho, alikuwa na mgogoro na klabu yake, mgogoro mkubwa, hakulipwa kwa muda mrefu kidogo. Baada ya mashauriano yale kwenda FIFA wakasema huyu ni mchezaji huru. Wale wa Misri kule nao walizuia kibali chake wakitaka mpaka taarifa ile ikamilike. Kwa hiyo nao wakatoa wao wakashindwa kutupa ITC kwa mujibu wa muda uliopangwa. Kilichotokea ni kwamba CAF tena wakazuia ITC ya Khalid.
Klabu ya Yanga ipo kambini kujiandaa na mchezo huo na imekwisha kucheza michezo minne ya kirafiki na kupata ushindi katika michezo mitatu, huku mmoja ikipoteza dhidi ya klabu ya Zanaco ya nchini Zambia katika tamasha la kilele cha wiki ya Mwananchi, na huenda ikawakosa mashabiki wake katika mchezo wa Jumapili hii kutokana na zuio la shirikisho la soka barani Afrika CAF ili kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona. Kiliani Silivini, Mlimani TV, elimu kwanza.
Michezo kimataifa naianza katika bara la Afrika ambapo mwendelezo wa michezo kusaka vinara wa makundi ili kufuzu kombe la dunia ilichezwa hapo jana. DR Congo wametoshana nguvu dhidi ya Benin kwa sare ya goli 1-1 na kupelekea Benin kushika usukani wa kundi J kwa alama 4, DRC akifuatia alama 2, Tanzania nafasi ya tatu kwa alama 1, huku Madagascar akiwa nafasi ya mwisho katika kundi kwa alama 0. Hii leo Tanzania ndiyo watakao kuwa wenyeji wa Madagascar. Viwanja vingine vilivyotoa matokeo kwa hapo jana ni pale nchini Afrika Kusini ambapo wenyeji waliwaalika Ghana na kuibuka na ushindi wa goli 1-0, huku matokeo hayo yakiipaisha Afrika Kusini kuongoza kundi hilo katika michezo miwili ya mwanzo kwa alama 4, akifuatiwa na Ghana aliyepoteza kwa mchezo wa jana kwa alama 3. Kwingineko, majirani zetu Uganda na Mali walitoka suluhu ya kuto kufungana, hivyo Mali kushika nafasi ya kwanza kwa alama 4, akifuatiwa Kenya, Uganda wenye alama 2 na Rwanda mwenye alama 0. Kunako kundi D, tembo wa Afrika Ivory Coast wao waliibuka kidedea baada ya kuwafunga Kameruni goli 2-1 na kufanya msimamo wa kundi kuongozwa na Ivory Coast, huku Kameruni akisalia na alama 3 katika nafasi ya pili. Nao Niger waliibuka na ushindi wa goli 4-2 dhidi ya Djibouti, huku Jamhuri ya Afrika ya Kati akipoteza kwa goli 1 dhidi ya Liberia. Michezo hiyo itaendelea kutimua vumbi hii leo ambapo michezo kadhaa itapigwa kwa Senegal kualika Congo, Nigeria dhidi ya Cape Verde, Equatorial Guinea wakiwavaa Mauritania na Zambia atakipiga dhidi ya Tunisia, huku Burkina Faso akiwaalika Algeria. Barani Amerika, mechi za kufuzu kwa kombe la dunia mwakani iliendelea kwa Panama kuwaadhibu Jamaica goli 3-0, Mexico akishinda goli 1 dhidi ya Costa Rica, wakati Peru akishinda goli 1 dhidi ya Venezuela. Wenyeji Uruguay waliisambaratisha Bolivia kwa goli 4-2. Barani Ulaya leo hii Ureno watawavaa Azerbaijan, Ufaransa dhidi ya Finland, Uholanzi watakipiga dhidi ya Uturuki na vijana wasiovuma lakini wamo Croatia wakikipiga na Slovenia. Kutoka Dira ya Michezo Kimataifa, mimi ni Mohamed Shomvi, Mlimani TV.
Taarifa yake Warda Lupenza inanipa wasaa kuhitimisha Dunia Duara kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki, jina langu ni Sabrina Umari. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mlimani TV, elimu kwanza.